Kwa majina naitwa Mama Witness Tsuma, mwenyekiti maendeleo ya wanawake Kilifi County. Kisha kuanzia mwaka huu Mheshimiwa Gertrude Mbeyu, Women Rep wetu, tumepanga mikakati katika mwaka huu jinsi wasichana wetu ambavyo wamechapwa na donda sugu hili la dhuluma za kijinsia. Tumekaa kama ofisi na tukaangalia mikakati ambayo tunaenda kuianza ya kuzunguka kwa mashule yetu, kuzungumza na wao kuanzia chekechea, kuwatahadharisha kwa mambo ya dhuluma za kijinsia. Hasa kuna wale wengine ambao walidhulumiwa na wamebaki nyumbani. Tumeanza mchakato wa kuwafuata majumbani kupitia shirika la maendeleo ya wanawake kwenda chini na njani, hasa tarehe 8 mwezi wa 3 wiki ijayo, ambayo itakuwa ni siku ya kimataifa ya kina mama ulimwengu mzima. Ndio swala ambalo tulitaenda kukita mizizi kuangalia mtoto wa kike jinsi atakavyohakikisha ya kwamba masuala ya teknolojia wanapatia kipaumbele, kwa sababu hivi sasa unaona hata kazi nyingi, mambo mengi yanaletwa kupitia mitandao na wengi hawajui. Kwa ni mambo ambayo tutashirikiana na naibu wa gavana pamoja na women rep na waziri wetu wa gender, tuangalie katika centers, katika wodi zetu. Tutajaribu kuangalia ni centers gani ambazo kunaweza kukawekwa hizi computers ili wasichana wajifundishe, waweze kuwaelezea wenzao. Hata tenda anaweza kuziapply through online ama kwenye hii mitandao. Kwanza donda sugu hili la tunaita mabadiliko ya tabia ya anga, climate change, imeleta stress kubwa sana. Msichana anapopatwa na joto likiwa jingi, ile stress yule msichana akiwa nayo, zile siku zake za mwezi zinaweza zikatokea karibu mara 4 katika mwezi mmoja, na ikiwa mwezi mara moja tu kupata zile sodo ni ngumu. Niambie, hali kama hiyo kimpata mtoto mara kama 3, yule mtoto hata mambo ya kusoma yatamwacha, ataweza kuyawacha. Lakini tunajaribu kufanya huo mpango na women rep pamoja na CS wetu na pia wafadhili mbalimbali, tuweze kupata sodo za kutosha, tuweze kuwapelekea watoto wetu.